Niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewapa maelekezo na wameenda kukifanya. Unajua, baada ya mechi ya juzi ilikuwa ndio mechi ya kwanza baada ya kutoka na mapumziko, haikuwa nzuri sana, lakini umeanza kuona leo mechi imekuwa nzuri na umeona tumeweza kubadilisha ya baadhi ya mfumo. Kwa hiyo wachezaji wameweza kumasi, lakini niwapongeze kiukweli, wamefanya kazi nzuri na tumeweza kupata kile kitu ambacho sisi tumehitaji tukipate kutoka kwao.
Nini matarajio yenu baada ya
Kikubwa tunaenda Mbeya, sio kazi rahisi, kuna game mbili, Prison na Mbeya City. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa ni kwenda kutangaza ubingwa wa Mbeya. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima turudi na furaha katika mechi zote mbili ambazo tunaweza kucheza Mbeya.
wito wenu kwa mashabiki ambao wako Mbeya?
Kikubwa watupe support, na nafikiri Mbeya wamekuwa wakija kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba ambaye anaenda Mbeya anahitaji Simba ifanye, na sisi tunaweza tukawafurahisha kwenye hicho.
Mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa alama 3 muhimu katika mchezo muhimu dhidi yao na Mwadui Football Club, ukiwa ni mchezo wa kulipa kisasi ambako pia wachezaji kadhaa walipata nafasi ya kucheza mara baada ya kuweza kurejea nchini, akiwemo Cleotus Chama ambaye baada ya mchezo huo pia aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pamoja na Twitter, 3 points, 3 goals, you need to put your hands together when replacing a goal scorer, getting closer and closer to champion, akimaanisha kwamba wako karibia ama wanaelekea kwenye kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kauli ambayo ameitoa mara baada ya ushindi aliopata dhidi ya Mwadui mara baada ya kushinda magoli 3-0. Hassan Dilunga ndiye ambaye aliweza kufunga bao la kwanza la wekundu hao Msimbazi Simba katika dakika ya mapema ya 9. Mara baada ya hapo ilikuwa ni moja kati ya kazi nzuri sana pia aliyoifanya, na mara baada ya kupokea pasi nzuri ni Simba na Mwadui, ambao kulikuwa ni mchezo uliochezwa kunako dimba la Taifa, mchezo mgumu ambao ulikuwa na kulipa kisasi kwa pande zote baada ya kila mmoja pia kumfunga mwenzake katika michuano tofauti tofauti. Lakini msimu huu pekee Simba ilikuwa tayari imeshaifunga Mwadui Football Club katika kombe la FA na kuwatoa, huku Mwadui pia ikiwa imefunga timu ya Simba katika msimu, ilikuwa ni timu ya kwanza kuifunga Simba katika mzunguko wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara. Mwadui wenyewe ambao walikuwa na pointi 34 na kushika nafasi ya 12 walikuwa wanaingia dimbani kichwani wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans, na wakataka pia kuweza kuonesha kama wanaweza kupata matokeo tofauti na hayo, lakini kilichotokea ni kwamba Simba ameibuka na alama 3 na kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa alama takriban 75 ambazo zinawafanya pia kuendelea kujiimarisha zaidi kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na hii inawafanya kuendelea kuwa na confidence ya kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao ubingwa huo pia huenda wakaunyakua bila ya kutetereka kutoka kwenye nafasi hiyo ya kwanza kwa mapambano ambayo huenda akawa yafanya. Lakini Said Khamis Ndemla ndio alikuwa gumzo ambako alimalizwa kiu ya kile ambacho kwa kinaonekana. Ndemla alikuwa na mipasi ama nafasi za hatari na ni mipasi za kutuma na kutolea, akikaba na kuchezesha timu. Bila shaka ni mtu pekee ambaye atafasiri falsafa ya mpira nafasi akichagua na anahakikisha fanye nini kwa wakati sahihi. Luis Miquissone anakumbusha mengi sana akimwangalia kuhusiana na kile alichokifanya. Anakumbusha mateso ya TikTok dhidi ya Tanzania pale Taifa. Namuona naye wale wale tu wanaofanya mpira upendwe mpaka na vipofu wanaoshabikia. Lakini pia kama umeona Gerson ama ulimuona Gerson Furaha Brazil ambaye alifanya kazi kubwa sana, utakuwa na kubaliana nami kwamba kuna kazi kubwa ambayo walimu ama zungumzia makocha msaidizi pamoja na mwenzake namzungumzia Sven Vandenbroeck walifanya pamoja na benchi zima la ufundi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho mazito kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo muhimu kama huu ambao umewakutanisha miamba hawa wa soka. Mara baada ya hapo, baadhi tu ya maoni ya wadau mbalimbali wa soka mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, maana kuweza kuyasoma kabla tujasikiliza uongozi wa kile alichokizungumza, ambako mara baada ya mchezo huo baadhi ya watu ikiwemo Shaibubu ambaye yuko kwao Sudan aliandika all the time done, nguvu moja. Kide Boy Tize anasema kama umependa alichofanya Saidi Ndemla like. Huyu anasema anaitwa Alex Gray anasema well deserved. Heko Gerson Fraga. Salvatore Bangola anasema Ndemla yumo au hayumo, hatari sana huyu jamaa. Anaitwa Wilfred Felix anasema sawa, ila timu iwe serious, ilitakuwa tushinde zaidi ya goli 5. Mlipili na Ndemla ni moto, wapewe tu namba. Maria Mataka anasema timu bora imechukua alama 3. Lakini mwingine anaitwa Dosa, hiyo ni inaitwa puliza iwake, lakini pia unaweza ukapuliza izime. Matias Mlimi anasema Simba ni juayo ndo hii sasa. Emmanuel Mesi anasema safi sana. Kenas Msukuma anasema mnatisha sana. Mwingine anaitwa Mick Daizo anasema Ndemla amekuwa hatari sana, amefanya kitu kikubwa, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kukishuhudia kwa kile ambacho amekifanya Hamis Saidi Juma Ndemla. Mbasha Stella anasema kitu kikubwa sana, hongera Simba. Na Junior Chedia anasema bado mechi ngapi? Tuchukue vilivyo vya kwetu, kwa maana kwamba wanyakue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbukwe Simba mara baada ya hapo atasafiri kuelekea mkoani Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prison, moja kati ya mchezo mwingine tena ambao utakuwa na tafasiri halisi pia kule tunakoelekea. Dola Tiza anasema respect pure professionalism. Huyu mwingine anaitwa Tradition Sanga anasema mmetupatia raha, meona kuchinja jogoo, tumefurahi sana. Mwingine anaitwa angalia maoni kidogo hapa. Huyu mwingine anaitwa Tony anasema Simba nguvu moja. Saidi Matendo anasema Mwamba Lusaka anajivunia kuwa na wewe, hakuna kinachoharibika. Triple C. Lakini anaitwa Hija Mtima anasema Triple C mashine. Huyu mwingine anaitwa Zaki Halfa anasema Triple C hongera sana. Samuel Maro anasema hongera kwa ushindi mlioweza kupata. Sweet Fikra anasema hiyo ni unanipa furaha sana. Cleotus Chama umeingia dakika chache, umefanya kitu kikubwa sana. Ni baadhi tu ya maoni ya wadau wachache. Unaweza wasikiliza makocha wote wawili, namzungumzia Selemani Matola, Sven Vandenbroeck, lakini pia Captain John Raphael Bocco naye amelizungumzia mchezo huo, namna alivyopata ushindi ilikuwaje na mengine mbalimbali. Sikilize hapa.
Kwanza niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewapa maelekezo na wameenda kukifanya. Unajua baada ya mechi ya juzi ilikuwa ndio mechi ya kwanza baada ya kutoka na mapumziko, haikuwa nzuri sana, lakini umeanza kuona leo mechi imekuwa nzuri na umeona tumeweza kubadilisha ya baadhi ya mfumo. Kwa hiyo wachezaji wameweza kumasi, lakini niwapongeze kiukweli, wamefanya kazi nzuri na tuweza kupata kile kitu ambacho sisi tumehitaji tukipate kutoka kwao.
Nini matarajio yenu baada ya
Kikubwa tunaenda Mbeya, sio kazi rahisi, kuna game mbili, Prison na Mbeya City. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa ni kwenda kutangaza ubingwa wa Mbeya. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima tuje na furaha katika mechi zote mbili ambazo tunaweza kucheza Mbeya.
wito wenu kwa mashabiki ambao wako Mbeya?
Kikubwa watupe support, na nafikiri Mbeya wamekuwa wakija kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba ambaye anaenda Mbeya anahitaji Simba ifanye, na sisi tunaweza tukawafurahisha kwenye hicho.
Game tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi 3 muhimu. Nawapongeza wachezaji wenzangu kuweza kujitolea kwa dakika 90. Jitihada zao ndo zimeweza kusaidia kuweza kupata pointi 3. Pia nawashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kutupa sapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja, tunaelekea Mbeya. Naamini tutajipanga tena vizuri ili tuweze kuchukua pointi 3 kwa mchezo unaokuja.
Especially after a week of hard work, it always feels good to win. I think the guys did today a very good job tactically. In 3 days we changed a bit how we played, a bit atypically maybe for Simba, but necessary at the moment where we're in. So I have to give them a compliment on their mental and physical ability today. And it feels always, always good to win. The message I will keep intern, but yes, we fly on Monday morning to Mbeya. Let's see how the circumstances are on that side. I always hear it's colder than what it is here, so that's the first adaptation we will have to make. But I have only one message for my players, that's keep fighting, keep pushing yourself physically and mentally to your limits, so we get fully fit as quick as possible, because in the end, that's where trophies are given, not in the beginning. And 1st of July is maybe our first big challenge. And before we have two important games in the league to play in Mbeya. So keep pushing themselves. That's the message I will give them.